Sasa siku hizi sasa kwa sababu najua nakuwa na hofu, unajua unakuwa na hofu ya kumpoteza ambaye unaye. Unajua kwenye mahusiano mtu akiwa ameoa, si ndio? Akitokea mke wake amegundua amemcheat, kuna vitu vitatu. Either amdestroy yule mtu aliyemcheat na mke wake kwanza. Pili, amdestroy mwanamke mwenyewe. Tatu, yeye hatakuwa sawa hata ofisini, kwa sababu love ya mke ni tofauti na girlfriend. Girlfriend unaweza kuamua kuacha tu, lakini kwa mke inakuwa tofauti. Sasa kwa kuwa na hofu hiyo kwamba mwanamke kama mimi nilikuwa nafanya hivyo watoto za watu, mke wangu atafanyiwa, kwa hiyo lazima nitafute mwanamke ambaye ana ulinzi wa Allah, ambayo lazima awe anafanya ibada. Ndio maana mimi kabla ya kutafuta mtu wa kuoa sasa hivi nilisema I have to become, yeah, I have to become, yani nimefunga funga, kuswali swala tano, kutoa zaka, kuwa na cycle ambayo ya kumjua Allah, ni clear the air.
Kwanza uchange wewe. Ukae sawa yani.
Kama hapa Wasafi Media niongee, nijute live, watu wajue kama sio sawa, kwa sababu I believe kuna a lot of kids wananiona mimi kama icon na wamefanya vitu vingi kwa sababu mimi tu nilifanya ya kama bwana nataka kuwa, I want to be like bro, akafanya hivi, fanya hivi.
Looking up to you, yeah.
Yeah, kwa hiyo wako wengi wameona hivyo. Kwa hiyo sasa kama mimi niliona nilifanya hivyo na nika inspire watu, basi sasa hivi ni muda wangu mimi kuendelea kuinspire watu kwenye namna ya kujielewa na kuwa kijana wa kisasa. Allah anasema anapenda kijana ambaye ana nguvu, yani unajua zile. Kuna mtu mwingine ananiambia sasa ushakuwa sasa shekhe, mbona Instagram bado una no, yani
Kunatumia.
Unaposti eh.
umepost umevaa vest, umevaa shirt nini nini nini. Yeah. Sasa watu kama hao sometimes wananikatisha tamaa, inakuwa ngumu kwa sababu tayari mimi nilikuwa na tattoos before becoming this way. One, two, kuna watu wanapigishwa hatua. Mimi I believe kuna hatua nilipigwa ya Allah ili kuwaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumtransform hata yule msiyemdhania. Hata nyinyi hapa off the camera kama hivi wewe kweli umebadilika?
Yaani kabisa eh.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi kweli nimebadilika na nimebadilika na najutia nilivyofanya, lakini nadhani mimi ni Gen Z ambaye nimetransform nikiwa Gen Z, bado sijakuwa kilema au sijakuwa maskini.
Kama mfano. Oh yeah. Oh yeah.
Mimi sina umaskini wa kusema kwamba labda jamani nisaidieni la kula.
Yani mapema. Yeah.
Alhamdulillah.
Maisha yanaenda.
Kipato nacho, bado I'm looking handsome, my skin looks good, niko sawa, lakini bado namtaja Allah.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni jambo ambalo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niendelee kufundisha watu kwenye namna hii hii sasa.
Inawezekana.
Ina maana wewe unaposhangaa tattoos, basi elewa kwamba nina tattoo lakini bado namjua Allah. Kwa hiyo wewe hujasema kwamba tattoo huna, unajua kabisa kwamba mimi
Allah, yeah.